إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، katika hutuba yetu ya leo insha Allah taala tutazungumzia fadl majalis alilmi wal ulama, ubora na utukufu wa vikao vya ilmu, vikao vya dhikri, vikao vya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na fadhila ya wanachuoni. Ibadallah, akhraj al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala fi sahihihi min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. رواه مسلم. عباد الله، Mtume sallallahu alayhi wasallam فيما رواه مسلم kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, hawatokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, watu wowote wale, yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Allah. Na akisema buyutullah anakusudia masajidullah, misikiti ya Allah. Na hii ni katika ubora wa kufanya vikao vya ilmu katika misikiti, inakuwa fadhila zake ni bora zaidi. Wanasoma kitabu cha Allah ambao ni Al-Qur'anul Azim, wayatadarasunahu bainahum, na wanafundishana baina yao kufanya murajaa kitabu hicho cha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawafanyi mambo hayo illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa itateremkia wao at-tumanina wal waqar, utulivu, kama Allah alivyosema, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akasema, huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Kwa hiyo inateremka kwa wao utulivu kwa sababu ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghashiyatuhumur rahma, ay ghattatuhumur rahma, itawafunika wao rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kikao hicho cha ilmu cha kumkumbusha Allah au kujikumbusha kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wahaffatuhumul malaika, ay hatat bihimul malaika alladhina yatufuna fi at-tariq yaltamisuna ahla adh-dhikr, watawafunika wao malaika ambao ni wenye kutufu na kuzungumka katika njia, hali ya kuwa ni wenye kuwatafuta wale wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ahlu dhikr, majalisul ilmi wadhikr. Kwa malaika watawafunika wao.
Wa dhakarahum Allah fi man indah, wanasema ahlul ilm, ay dhakarahum Allah, Allah atawataja wao mubahatan wa iftikharan bihim, hali ya kuwa ya kujifakharisha Allah kwa wao na kujigamba kwa wao, wa bithanai aljamili alayhim, na kuwasifu hao sifa nzuri watu hao wenye kukaa katika kikao hicho. Kadhalika wa biwa'di aljazai aljazili lahum, kadhalika Allah atawahidi wao kuwalipa malipo makubwa kwa sababu ya kukaa kikao hicho cha ilmu, kuonesha utukufu wa kukaa katika vikao vya ilmu. Kadhalika vikao hivyo vikawa katika masajidullah, katika misikiti ya Allah. Ibadallah, fadla za kukaa katika vikao vya ilmu ni nyingi. Akhraja al-Imam Tirmidhi wa Ahmad fi musnadihi wa hasanahu al-Albani rahimahullah ta'ala an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha marartum bi riyadil jannah farta'u qalu wa ma riyadul jannah qala hilaku dhikr. Kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha marartu bi riyadil janna, pindi mtakapopita katika bustani za peponi, farta'u, kuleni humo kwa wingi katika matunda yake, kadhalika kunyweni humo katika bustani za peponi. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, wama riyadul janna, ni zipi hizo bustani za peponi? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilaku dhikr, ni vikao vya kumtaja Allah, majalisul ilmi wa dhikr, vikao vya ilmu, kadhalika vikao vya kumtaja Allah, kuonesha utukufu wa ilmu, kadhalika na vikao vya ilmu na alulama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafananisha vikao hivyo na bustani za peponi kwa sababu yale matunda yaliyoko katika vikao hivyo na faida zinazopatikana. Ibadallah, dunia yote ni kiza isipokuwa vikao vya ilmu. Kama qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, amesema al-Hasan al-Basri na maneno haya katika kitabu Jami'u Bayani al-Ilmi wa Fadlihi, anasema rahimahullah ta'ala, ad-dunya kulluha dhulma illa majalis al-ulama, dunia yote ni giza isipokuwa vikao vya wanachuoni ahlul ilmi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuhudhurie katika vikao vya ilmu kwa ajili ya kupata faida hizo. Kadhalika ibadallah, katika vikao vya ilmu ndio utajua wewe ibada zako halali na haramu, vipi utasali, vinapatikana katika vikao vya ilmu. Qala Ata, amesema Ata, na maneno haya ameyanukuu al-Imam an-Nawawi katika al-Adhkar lin-Nawawi, anasema rahimahullah, majalisu dhikri, vikao vya dhikri, majalisul halali wal haram, ndio vikao vya kujua halali na haram. Kaifa tashtari wa tabi, vipi wewe utanunua, vipi wewe utauza, kadhalika watasum, na vipi utafunga, kadhalika watusalli, na vipi utasali, watatasaddaq, vipi utatoa sadaka, vinapatikana katika vikao vya ilmu. Kadhalika akaendelea akasema, watunkih watutalliq, vipi utaoa, vipi utaacha, vote vinapatikana katika vikao vya ilmu. Kadhalika watahuj, vipi utahiji, vote vinapatikana vikao vya ilmu. Wa ashbahu hadha, na mfano wa vitu kama hivi, vote vitu vya kheri na vitu vya ilmu vya dini vinapatikana katika majalisul ilmi. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، مجالس العلم utukufu wake ni mwingi sana katika dini, lakini tutatosheka na kumalizia hutuba yetu na maneno ya al-Imam Al-Allama Abdurrahman Sa'di rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Fawakih ash-Shahiyya fi al-Khutab al-Minbariyya, anasema rahimahullahu ta'ala kuhusiana na utukufu na ubora wa vikao vya ilmu, anasema majlisu ilmi tajlisuhu khairun laka min ad-dunya wa ma fiha wa fa'idatun tastafiduha wa tantafi'u biha la shay'a yazinuha wa yusawiha. Anasema rahimahullahu ta'ala, majlisu ilmin, kikao cha elimu, tajlisuhu, unachokaa ndani yake, Khairun laka min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Kikao kimoja tu cha elimu unachokaa. Wa faidatun tastafiduha wa tantafi'u biha, na faida moja unaipata tu ndani ya kikao cha ilmu, basi ni bora au unaonufaika nayo na unaopata faida ya faida hiyo katika kikao cha ilmu. La shay'a yazinuha wa yusawiha, hakuna kitu chochote chenye uzito na chenye kulingana na faida kama hiyo. Kuonesha utukufu wa ilmu, kikao kimoja unachokaa katika ilmu kufaidika katika majalisul ilmi, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kulingana na faida hiyo na elimu hiyo kama dunia na yale yaliyomo ndani yake. Hakuna faida moja unaipata katika majlis ilmi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ndugu zangu Waislamu, tusome dini yetu, tukae katika vikao vya ilmu, kwa sababu dunia hii dunia ni giza, na giza lake huwezi ukalijua giza hilo mpaka usome elimu ya dini. Kadhalika aljahl, tumesema ujinga ni giza, na hawezi kujua mtu giza la ujinga isipokuwa yule ambaye amesoma elimu ya dini. Alilmu nuru, elimu ni nuru, waljahlu dhalamun, na ujinga ni giza. Na wala hakuna mtu mwenye kujua kuwa ujinga ni giza isipokuwa yule ambaye ameonja nuru ya ilmu. La ya'rifu dhulmata aljahli illa man dhaqa nur alilm, hakuna mwenye kujua giza la ujinga isipokuwa yule ambaye ameonja nuru ya ilmu. Kwa hiyo tusomeni elimu ya dini, tuwafundishe watoto wetu, tukae katika vikao vya ilmu, wala tusikimbie wala tusikwepe katika vikao vya ilmu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين.